Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ama bado, tunawaomba wale wenzetu wanaotusikiliza katika YouTube hii yetu Bilal Online TV wasiache kulike, kucomment, kusubscribe na pia kushare kwa watu wengine. Ama bado, hii leo ndugu zangu tunazungumzia juu ya vita vya Mashariki ya Kati. Hawa wazungu ambao wameingia katika nchi za si zao, makusudio yao wawaue tu watu wenye nchi zao. Wakishawaua basi wachukue mali zao, yani kwa njia ya dhulma, kwa njia ya dhulma. Lakini tuna mada yetu hii tutaijengea katika maelekezo mawili, katika aya mbili za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na aya ya kwanza mafuhumu inasema mara ngapi makundi yenye watu wengi, makundi yenye majeshi wengi, makundi yenye nguvu sana, mara ngapi yanashindwa na vikundi vidogo vidogo, lakini wanashindwa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ushindi hautokani na mtu kuwa na silaha nyingi. Ushindi haupatikani eti kwa sababu mtu anatisha, kwa sababu ni mzungu, au kwa sababu yeye ni muovu fulani anauaua watu tu ndio atapata ushindi. Hapana. Mara ngapi makundi yenye nguvu ya watu wengi yameshindwa katika mapambano na vikundi vidogo vidogo, lakini Allah anasema kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Na Allah vile vile akasema haizidi kwa madhalimu isipokuwa hasara, haizidi kwa madhalimu. Kwa hivyo tunajengea mazungumzo yetu katika aya hizi mbili ambazo tumezungumza katika lugha inayoeleweka, haizidi kwa madhalimu. Leo tukitizama namna ulivyoanza huu ugomvi, wazungu wameingia tena, wameingia kwa silaha kubwa kubwa, wakaivunja Palestina yote, wakaipiga, wakaiangusha yote, majumba yote, wakaua watoto, wakaua wazee, wakaua vikongwe, wakaua. Hawakubadilisha, hawakuwa na huruma. Wazungu hawana huruma, wazungu hawana huruma tena, hawana huruma na yoyote. Kama wewe ufahamu, nataka ufahamu kwamba wazungu kwanza hawana dini, hawana dini wala hawana kabila. Wazungu dini yao wazungu ni mali, dini yao ni mali, kabila lao ni mali, wao wanachojua ni mali. Hawana kusema kwamba huyu eti Muislamu, huyu si Muislamu, huyu nani. Hapana, popote penye mali wao wataingia na nguvu zao na watawaua wenye mali hizo ili wachukue mali wao, wachukue wao mali. Lakini sasa yale ya Mwenyezi Mungu yanadhihirika kama vile alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, mara ngapi makundi yenye nguvu kabisa ya watu wengi, yenye nguvu, jeshi kubwa, yameshindwa na vikundi vidogo vidogo. Tunaonesha mfano katika Qur'an. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Badri alikuwa na watu 313, lakini kundi jingine kubwa lina silaha tena. Hao 313 walikuwa hawana silaha za kutosha, hawana silaha za kutosha, silaha zao za kurumangia rumangia tu. Lakini jeshi la maadui wa Kiislamu lilikuwa lina watu wasiopungua 1000, watu 313 kwa watu 1000, vita vya upanga. Basi lakini hawa watu 1000 walizidiwa na wakashindwa. Kwa hivyo sisi kama Waislamu tunajua kwamba ushindi sio kwa wingi. Ushindi unapatikana kwa pale Mwenyezi Mungu atakapowachagua kuwapa watu ushindi. Wanaweza kuwa wachache, lakini Allah akawapa ushindi. Kama leo tunavyoona hawa wazungu walishaingia Palestina. Baada ya kuingia Palestina wakavunja kila kitu, majumba wakavunja, kila kitu wakavunja, wakaua watu, wakaua watoto, mpaka wakifika hatua sasa wakaona wao sasa wanaweza kuingia na wakawakamata wa Palestina kama kuku, kama walivyosema wenyewe. Netanyahu wanasema tutaingia nyumba kwa nyumba mpaka tuwakamate wote wa Palestina na tuwatoe wote na wote tuwamalize, yani tuwaue wote. Hii ndio kauli ya Netanyahu aliyosema. Lakini leo wote tunaona wazi wazi Netanyahu ameshachanganyikiwa. Wale wazungu walipoingia katika nchi ya Palestina baada ya kwenda vita visawasawa, vita vya ardhini, sasa hivi wamerudi nyuma. Bani Waisraeli wamepeleka kile kikosi chao kikali, kikosi chao kikubwa chenye silaha nyingi, wanaita brigade ile, wanaita brigade, brigade. Sasa ile brigade yao Golani Brigade wameipeleka wa Palestina, wazungu wameipeleka mpaka ikaingia moja kwa moja mpaka katika ardhi ya Palestina, ili sasa wafanye huo mpango wao wa kuwakamata.
Lakini hiyo brigade yao imepigwa, ikadhalilika, ikashambuliwa mpaka wenyewe wametoa ruhusa, wamesema sasa brigade yao irudi, kwa sababu wamekwenda wengi, lakini sasa wanauawa kwa wingi. Kwa hivyo ule ukubwa wao na zile pawa zao zote, yale yale ya Mwenyezi Mungu anasimama, yeye ndiyo anayetoa ushindi. Kwa hivyo brigade hii ambayo inafahamika kwamba ni brigade kubwa inaitwa Golan Brigade, brigade ya Golan hii tayari walikuwa Wapalestina washaanza kuichambua, wanaipiga wakikushanya kidogo kidogo. Wapalestina wakaona wazungu hawa Mayahudi wakaona kwamba sasa brigade yetu hii itamalizika. Wakati ile brigade yao wanaichukua na katika nchi yao sasa, washaingia watu vile vile, wanapiga vile vile. Kwa hivyo sasa hivi vita vimeingia mpaka ndani ya nchi yao, na kwa kuwa vita vimeingia ndani ya nchi yao, sasa watabadilisha maneno. Sasa ndio watabadilisha, kwa sababu wao wamezoea kuua tu, wamezoea kuua tu na kuharibu, lakini wao kuuliwa wao hawataki. Lakini sasa na wao wanauliwa mara ngapi? Makundi ya wakubwa. NATO imetia nguvu zake zote kwa kuwakandamiza kundi dogo la Palestina. Lakini leo kundi dogo la Palestina, hatayo brigedi yao hayo majeshi yao makali tayari yanarudishwa nyuma. Na hiyo uelewe, sio hapo tu, sio kwamba wanarudishwa nyuma Palestina tu, na sehemu nyingine. Na vile vile sasa na wao hawa wazungu tayari wameshazungukwa, wanapigwa nao kila upande. Kwa hivyo sasa hivi wataelewa. Pale mwanzo walikuwa hawezi kuelewa Afrika Mashariki, hawezi wakaelewa NATO, hawawezi kwa sababu wao walikuwa wanapiga tu, wanapiga tu. Lakini sasa hivi wao wanapigwa na wanarudishwa nyuma. Na walichokifanya sasa hivi, wanachokifanya baada ya kuona kwamba kipigo kimekuwa kikali, wameshaanza kuja Afrika. Wamekwenda Malawi. Malawi inasemekana wameshaingia Malawi sasa hivi wazungu kuwatafuta vijana wale wa Kiafrika, na wala hawasemi kwamba wanatafuta wa Kiafrika maana yake Waislamu tu wowote, ingawa moja katika shabaha zao wana shabaha mbili wazungu hao. Shabaha ya kwanza ni kupunguza au kuondosha kabisa idadi ya Waislamu, lakini shabaha ya pili pia wao wanataka kupunguza au kuondosha kabisa idadi ya Waafrika, waondoke kabisa. Kwa hivyo wamekuja kuwachukua sasa, kwa sababu wanarudishwa nyuma. Vita sasa vimeshakuwa vikali, Palestina inakwenda mbele na wao wanarudi nyuma. Sasa wanataka warudi nyuma kwa kasi. Kwa kuwa wanataka kurudi nyuma kwa kasi, haiwezekani. Sasa wameshaingia katika baadhi ya nchi za Afrika, wanawaandikisha vijana wa Kiafrika waingie ndani ya jeshi lao. Wakishaingia wale vijana wa Kiafrika ndani ya jeshi lao, wao wafanye nini? Wawachukue, wawafundishe kidogo kidogo, wape silaha ili wakawaeke mstari wa mbele. Wakishawaweka mstari wa mbele, halafu wao huku nyuma sasa wapate njia ya kukimbia. Hivi ndio wanajiandaa sasa. Kwa hivyo wanarudishwa nyuma. Ndio yale ya Mwenyezi Mungu aliyotuambia, basi haizidi kwa dhalimu isipokuwa hasara. NATO sasa hivi ilikuwa haitaki kusikiliza, inawasikiliza wazungu tu, inawasikiliza wazungu tu NATO. Na wenyewe hawa watu wabaya wazungu, na wao vile vile hawataki kusikiliza chochote, wao wanasonga mbele tu. Lakini sasa hivi mazungumzo tayari watabadilisha msemo sasa, kwa sababu na wao wameshaingia ndani ya balaa, na wao sasa wanauawa. Wanaua, kuwa hatukatai, wanaua sana, na lakini wao wanaua raia ambao hawana makosa wala hawana silaha, wao wanawaua. Lakini sasa hivi wao wazungu wanauliwa zaidi, kwa sababu wao wanauliwa maaskari wao wanajeshi. Na kama unafahamu mwanajeshi mmoja kuuliwa ni hasara kubwa. Wao wenyewe wanasema bora hata raia 50, raia 60 wende, lakini mwanajeshi mmoja asende. Sasa leo imefika zama raia wa Palestina na hao wengine wanaoisaidia wa Palestina hawapigi raia. Hata wakimwona raia wa Kiyahudi hawampigi, lakini wao wanapiga wanajeshi, wanapiga wanajeshi na wao wanapigwa sasa hivi. Kwa hivyo kufuatana na hivi, wanataka watu wa kuwekea katikati ili wale watu wapambane na Wapalestina, halafu wao huku nyuma warudi nyuma kwa urahisi.
Kwa hivyo vita vinaendelea, lakini mazayuni nao sasa wameshaingia ndani ya hatari. Wazungu sasa wameshaingia ndani ya hatari. Walikuwa hawakubali chochote, lakini kama tulivyosema YouTube yetu iliweza, sasa watabadilisha. Sasa wataeleza maelezo ya kunyooka, sio yale ya dharau, kebei na ujeuri. Sasa watazungumza maelezo ya kunyooka, kwa sababu na wao sasa wanapigwa na kipigo chao wanachopigwa ni kikubwa, inabidi warudi nyuma. Wanajeshi mpaka ukiona karudi nyuma. Na hawa watu sio wanajeshi wa kawaida, wana silaha nyingi, wana kila kitu, lakini maelezo ya Allah yanasema sasa, kama yale yanasema yanakuwa vile vile. Mara ngapi makundi ya watu wengi yanaangamizwa na makundi ya watu wachache, yanapigwa, yanaondoshwa katika batili, bana, wanapelekwa pembeni kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tunaomba na tunataka iwe hivyo, kundi dogo la Wapalestina na hawa makundi mengine pia ni madogo, sio kama makundi ya NATO. NATO kwa maelfu, wao wako kwa mamilioni. Mfaransa anaingiza jeshi lake, nani anaingiza jeshi lake, lakini tunacholiona sasa hivi ni kwamba maelekezo ya Allah ndiyo yaliyotawala. Mara ngapi makundi ya watu wengi wanashindwa na vikundi vya watu wachache, kama vile ilivyotokea Badri. Badri, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na watu 313. Makafiri walikuwa karibuni watu 1000, lakini hawa 1000 walishindwa. Tena 1000 wenye zana zote, sio kwamba wamepungukiwa na zana, zana zote wanazo za kivita. Na hawa 313 wa Mtume Muhammad walikuwa zana zao ni ndogo ndogo tu, lakini kwa idhini ya Mwenyezi Mungu walishinda. Na tunamuomba Mwenyezi Mungu hii vita hii aigeuze kama ile Badri, hawa wachache washinde watu wengi. Kwa haya machache, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.